Mkuu wa Mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko mapema leo hii akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake katika kuelekea sikukuu za Pasaka, amewahakikishia wananchi kuwa hali ya usalama katika kusherehekea sikukuu za Pasaka iko salama na kusema kuwa kamati ya ulinzi na usalama wataweka ulinzi thabiti maeneo yote ya nyumba za ibada.
Kabisa nianze kwa kuwapongeza Wakristo wote katika mkoa wa Katavi na Tanzania kwa ujumla kwa kushiriki katika ibada hiyo ya siku 40 ya kipindi cha Kwaresma. Na kwa sasa kwa kuwa kipindi hicho kinakwisha, basi niwapongeze sana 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 kwa kudumisha amani katika kipindi hicho. Lakini pia kwa ujumla wake niwafahamishe wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba mkoa wetu wa Katavi umeendelea kuwa salama, umeendelea kuwa tulivu, umeendelea kuwa shwari, na hili lote linasababishwa na ushirikiano mzuri ambao tunaupata kutoka kwa wananchi wetu. Ndugu waandishi wa habari, kuelekea siku hizi kadhaa kama 4 mpaka 5 zinazohusiana na Pasaka, nimeona ni vizuri kutoa maelekezo na maangalizo mbalimbali kwa wananchi wetu ndani ya mkoa wa Katavi. Jambo la kwanza kabisa naomba niwafahamishe kwamba serikali kupitia kamati ya usalama ya mkoa na kamati za usalama za wilaya zake tatu za mkoa wa Katavi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi watasherehekea kwa amani, kwa usalama, kwa utulivu na kwa upendo.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewaasa wazazi na walezi kuhakikisha wanawalinda watoto na kutoa onyo kali kwa watu wote wenye kumbi za starehe kuhakikisha watoto walio chini ya umri wa miaka 18 kutoingia katika kumbi hizo.
Watoto kuingizwa kwenye ukumbi wa aina yoyote ile kwa ajili ya shughuli za sherehe na shughuli mbalimbali zinazohusiana na mambo hayo. Tumepiga marufuku kwa watoto kwa ajili ya kuepusha ajali mbalimbali, misongamano na mambo mengine ambayo tunafahamu kwamba huko nyuma yaliwahi kuleta athari kubwa za maafa.